Yes, mambo vipi mtazamaji, popote pale ambapo unatufuatilia, jukumu letu ni moja tu, kuletea zile story ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na kwa imekaa poa kabisa. Na leo tupo jopo hapa tunakwenda kudiscuss kuhusiana na hii video clip ambayo inamuonesha msanii wa mziki wa Bongo Flava, namzungumzia Lina Africa kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini anafahamika zaidi kwa jina moja, tunamzungumzia Lina Sanga, mkali ambaye ametamba na vibao vingi kabisa. Anazungumzia Ole Temba, moja kati ya kibao ambacho kilifanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kuhusiana na hii video clip ambayo Lina Sanga ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni video clip ambayo inamuonesha akiwa nyumbani kwake, lakini akiwa amevaa nguo ambayo kwa maadili ya Kitanzania ni kama imeleta utata kupitia mitandao ya kijamii, lakini Lina alikuwa akionyesha baadhi ya maungo yake ambayo ameweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa nipo na wenzangu hapa ambapo tutakwenda kudiscuss kuhusiana na hii video clip ambayo inamhusu Lina Sanga. Bana, mambo vipi?
Kama kawa.
Safi kabisa.
Salama kabisa.
Bana, tunazungumzia kuhusiana na hichi ambacho tunakitazama kuhusiana na Lina Sanga. Vipi, umeshatazama hii video clip ya Lina Sanga?
Video ya Lina Sanga nimeitazama, nimeiona, nimeona kama kwangu mimi nilivyoiona nimeona kwamba hastahili kufanya hivyo kwa sababu ye ni kioo cha jamii. Kioo cha jamii, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukafanya nje ya mtandao, sio kwenye mtandao, kulingana kwamba una watu wanaokufuatilia, una mashabiki, ukifanya kitu chochote kinaweza kikaenda viral. Kwa hiyo mtu kama Lina Sanga ambaye jamii inamfuatilia, sijamsupport kwa hilo alilolifanya.
Na mambo vipi dadangu?
Fresh.
Safi kabisa.
Safi kabisa. Mimi naweza nikasema kwamba alichokifanya Lina ni wanawake wengi kwanza mastaa ambao hasa mastaa wa zamani sasa hivi yani wapo kimya. Hawafanyi mziki, hawafanyi biashara wakatangaza biashara, yani ni kujiposti tu. Alichokifanya hapa mimi nahisi anatafuta madanga. Anatafuta madanga soko. Kuna muda inafika kipindi wanakosa soko kwa sababu kuna wasanii wapya wanaibuka, wadada wazuri wanazaliwa. Sasa yeye akaamua kuonyesha maungo yake ili apate wanaume wapya. Kiufupi, Lina Sanga amekosa soko, amekuja sokoni, anarudi soko Lina Sanga. Hauwezi msanii kioo cha jamii kujiposti uko hivi kama hutafuti wanaume.
Yeah, of course.
Wewe unawafundishaje vijana ambao wanakuwa sasa hivi wanakutazama kama kioo cha jamii?
Yeah, ni kweli. Na ni pati ya kioo cha jamii, ni kitu ambacho hatujakisapoti, lakini labda na dhumuni lake hatujajua lilikuwa ni nini.
Ndo hivyo sasa, anatafuta wanaume, anatafuta wanaume.
Ndio hivyo sasa.
Yani ameenda sokoni, yupo sokoni, ukiangalia hajavaa nguo ya ndani, hajavaa brezia, ametuonyesha kama anaziwa saa 6, tulikuwa wengine hatujui. Kwa hiyo ujue kwamba mtu mwanamke akiamua kuonyesha maungo yake anajiuza, ni malaya.
Yeah, kweli. Anajiuza. Yeah, ni malaya.
Yani kiufupi Lina Sanga ni malaya.
Ni malaya.
Na vipi kwa wale watu ambao wanasema kwamba kwa sababu ni msanii, maybe kuna promotion, labda kuna kitu ambacho kinatakiwa kuja kwa Lina, yani kuna project ya Lina. Vipi kuhusiana na watu kama hapa ambao wanazungumzia kwa upande huu hapa?
Promotion ya msanii sio lazima ujiweke uchi au lazima ufanye vitu ambavyo vipo nje ya sanaa au nje ya kuelimisha,
Alafu kwa level ya hapo kwa Lina Sanga sio msanii tena wa kutafuta kiki.
kwa kufanya kiki ya aina hiyo.
Yaani wa kutafuta kwamba anataka, yani mtu kama huyo anatakiwa afanye yule underground ambaye anataka watu wamtambue.
Yes, wamtambue, lakini
Lakini ukisoma comment mimi nadhani wengi watakuwa wamemdharau Lina Sanga.
E bana,
Na wengine watakuwa ni wale wanaume wanaopenda tu kuangalia wanawake za wenzao wamefanyaje ili waseme ni mzuri kapendeza.
kuangalia wanawake wa aina ya
Hivyo yani.
lakini kuna wale watu ambao wanadai kwamba Lina Sanga inawezekana ikawa huu ni mtego, kwa sababu ikawa ni time labda kulipa kodi, maybe kodi yana labda, na inakuwa kama ni mtego kwa watu ambao wanamfuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Vipi kuhusiana na hizi doubt za watu kwamba inawezekana ni mtego bwana kwa wanaume wajae kingi, na ndio maana Lina Sanga kaamua kuposti clip kama hii?
Kuna mtu mwingine amesema Lina Sanga mimi namjua sana. Kodi ya nyumba nalipa bei ghali na sasa hivi mziki hafanyi. Kwa anatafuta pesa, anatafuta madanga mapya. Unajua danga anaweza akawa nalo, lakini ile danga linachoka kila siku kumpa hela, kufanya.
Kuomba hela ya kweli
Unaona mastaa wako kwenye viwanja vikubwa mara wapi? Hakuna biashara wanayofanya, hakuna mziki wanaofanya, hakuna ubalozi wanaofanya, ni kudanga tu.
mnaofanya wanaingizaje hela kwa mfumo huo?
Yeah.
Okay, sawa, ngoja tupitie kwa zile comment kutoka kwa watu ambao wameweza kucomment kuhusiana na hii video clip ambayo inasambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii ikimuonesha Lina Sanga design kama akionyesha maungo yake kupitia mitandao ya kijamii. Huyu jamaa anaitwa Chief Good Love anakuambia du, jamaa kama vile ameshangaa kuhusiana na hichi ambacho anakitazama, amestuka.
Tuka naona mzigo.
Anapenda wanawake huyo God Love. Hapa anajiita tajiri ni tajiri, maana yake ananyemelea mzigo. Du.
Mzigo.
Of course kuna huyu anajiita Mamtei TZ, yeye ameka emoji anacheka, yani anacheka.
Mamtei Bongo Movie huyo, Mamtei Bongo Movie wa zamani sana mpaka sasa hivi yupo kwenye game. Yaani ameshangaa, amecheka. Yaani kioo cha jamii kama Lina kuanika chuchu zake nje, kuanika uongo.
Alafu analoa, ina maana yani zile nguo zitamtouch kiasi cha kujichora.
Ameloa. Yaani ili watu waone mwili wake vizuri.
Yeah.
Okay, sawa, kuna huyu anajiita Cons Dawa Yao anakuambia hapo ana majina 6 ya mchezo, mtoto anadaiwa ada na kodi imeisha, moto utawaka, hiyo tu kaposti.
Ada hiyo kajiunga kausha damu.
Yes, kabisa.
Nasikia kuna mitozo inaitwa kausha damu hii.
Yeah, ni kweli. Ah, hiyo ni hatari hiyo.
Hiyo kama huna hela ya kurejesha utafanya chochote kile.
Baba, utauza damu.
Umeona? Sasa huwa wanaume wengine wanamuogopa mwanamke ambaye anajistiri mitandaoni, wanamuogopa hata kwenda kumtongoza, sawa? Lakini mwanamke akishajiacha hivi, yani hata awe nani ana uwezo wa kwenda kumtongoza.
Of course, kwa sababu
Mbona aliona, mbona wananiogopa?
kwa nini waniogope?
Au nishafika kona ya mwisho, hebu ngoja niwaonyeshe kama bado mtoto nalipa.
Kwamba bado nimesimama kweli.
Mtoto chuchu bado ipo, mtoto bado viungo havijalegea, sijaenda Uturuki, hii ni OG.
Saa 6 zile mchonga ya kabisa.
Kwa yupo sokoni kaka.
Okay, sawa, kuna huyu anajiita Kelvin TZ, yeye amecomment hivi, ayo mabrichi kichwani hajawahi kuacha akili madada zetu. Yo, design kama huyu amestiki na yale mabrichi.
Amesema kwamba akili hazi.
Asipo sawa kuhusiana na yale mabrichi. Hivi ni kweli kuhusiana na hizi brichi zinaweza zikapoteza watu wa kike akili kweli?
Hapana, sidhani hiyo, yeye kaamua kucomment hivyo tu.
Amna hiyo yenyewe kaamua tu kucomment. Kuna mwingine hapo naona ka comment kwamba Mungu hawezi kumpa vyote. Amempa makalio ampe na akili. Maana yake hana akili. Ndio vile wanasema ana makalio hana akili.
Ina maana ana makalio lakini hana akili.
Lakini hata makalio yake sio ya kutisha bana.
Sio ya kutisha.
So sio kutisha sana.
Ya kawaida sana.
Ni mzuri lakini
Ni mzuri mashallah.
Lakini kwa makalio ana
mashallah.
Kwa umri alionao Lina, mimi nimekuwa Lina namuona ni mdada tu mkubwa naimba, nami bado ni mdogo lakini bado mtoto analipa.
Bado anakuwa. Bado analipa.
Lakini ndio ujue master bana, mbona kuna kipindi ulimuona na ziwa kubwa kabisa.
Kuna zile nani za kunani za kurestore.
Uturuki sijui.
Zipo zile za kurestore nani body, yeah.
Atakuwa Melisto. Lina Melisto, tukae humo. Lina Melisto. Chuchu.
Lakini kuna huyu anajiita Aisha Piskala anakuambia na hizi mvua simu lazima ziite.
Zitaita sana, zimeita sana, lazima azime simu.
Zitaita sana, ni kweli. Lazima zitaita sana.
Watu watampigia video call, au Wahindi wenyewe ndio usiseme.
Nyingi sana.
Wanaopigaga ma video call kwenye Facebook,